Lumala 2020.
Ondoka uangaze.
Ondoka uangaze.
Lumala 2020.
Naam, ni kipindi cha uimbaji ambacho ndicho kinaelekea tamati. Kama ambavyo tumekwisha sikia kwaya mbalimbali zimepanda hapa na tumebarikiwa nazo. Na muda si punde tutaenda kuanza vipindi vingine. Kwaya hii ya Nyamanoro imenibariki kwa namna fulani. Dada Jackie, we umebarikiwa?
Nimebarikiwa sana na nyimbo zote ambazo wametuimbia leo.
Naam, unasema nini juu ya wimbo huu wa mwisho ulioimba?
Wimbo huu ambao umeisha hivi punde nimeguswa sana na naamini kwamba nimebarikiwa, na hata mpendwa mtazamaji na hata waliopo katika kituo chetu hapa cha kanisa la Adventista Sabato Lumala, naamini pia wamebarikiwa na uimbaji wa nyimbo hizi zote ambazo tumezipata kutoka kanisa la Waadventista Sabato Nyamanoro.
Naam, kwa kubarikiwa huko ndipo kwaya hiyo kwa siku ya leo itakuwa inafanya tamati ya kipindi hiki cha uimbaji kupitia matendo ya kanisa ya Star Religion. Unapoendelea kututazama na kutufuatilia katika maeneo mbalimbali, tunapenda kukukaribisha sasa tupate ombi la ufunguzi, litakuja muda si punde. Na kwa sasa Dada Jackie, unaweza kutueleza kipindi hiki kinaishia tamati na nini kitafuata?
Na naam, tutapumzika kidogo na baadaye tutafuata rasmi kuanza mahubiri yetu kwa siku ya leo. Naamini kila mmoja aliyeko hapa na popote pale unapotupata unatarajia vitu vizuri kutoka katika sehemu hii. Ni vitu ambavyo utabarikiwa, ni neno la Mungu ambalo linakujia katika siku ya leo. Tukae tayari kubarikiwa, tukae tayari kumwona Mungu katika siku ya leo.
Naam, endelea kukaa hivyo hivyo kututazama na kutufuatilia. Jambo linalofuata mbele yako sitakutajia kwa sasa ni lipi, ila nataka tu ujionee mwenyewe linafuata jambo gani. Endelea kubarikiwa hapo ulipo katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Halo Lumala Mwanza 2020, ondoka uangaze. Wangapi wanabarikiwa na huduma hii kwa siku ya leo? Naona Mwanza kumevuma kwa injili sasa. Na mtazamaji wa Star TV na Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Tumekuja katika kipengele cha huduma kuu. Huduma kuu kwa siku ya leo, tutaanza na kipengele cha somo la kaya na familia. Mara baada ya kaya na familia tutafuata somo la afya na huduma kuu. Naam, sasa tutaanza na afya kwanza mtazamaji, lakini kabla ya hapo nitamkaribisha mtu mwenye ombi, lakini kabla hajaja mwenye ombi kuna maoni ya watazamaji hapa. Hapa kuna mtu anasema Mungu akubariki sana kwa kuweka vipindi vya uimbaji, mahubiri, tunabarikiwa sana. Bwana na Mungu abariki kwa kazi nzuri ya kutangaza injili kwa TV. Semeni amina. Star Religion, Mungu abariki sana, nabarikiwa sana. Nyimbo za Kisabato, Mungu atukuzwe. Hajaandika jina lake ni nani. Nipo Korogwe, Tanga, kanisa la Magunga Cheke SDA. Kipindi hiki kimenibariki sana. Semeni amina. Alafu kuna mtu huyu naitwa Mama Isa, niko Kisiwani, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Nauliza hiyo Star Religion inapatikanaje? Haya, nunua kingamuzi cha Continental. Huenda ameenda kwa jirani akaangalia. Asante sana. Nunua kingamuzi cha Continental tu mtazamaji, utabarikiwa na huduma hizo katika runinga yako pendwa ya Star Religion. Maoni ni mengi sana. Nimebarikiwa sana na kipindi cha uimbaji, japo hajataja jina. Huyu kutoka Shinyanga anaitwa Gicholau Igilo toka Shinyanga. Asante sana, maoni yenu ni ya muhimu sana. Twende katika huduma ambayo imetuleta hapa Lumala kwa siku ya leo. Endelea kuwa pamoja na sisi. Mwenye ombi, karibu kwa huduma.
Basi niwaombe tusimame tupate kuomba.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, mtakatifu. Tunakushukuru Jehova kwa masaa haya ya jioni. Umekuwa nasi tangu mwanzo wa vipindi vya uimbaji, lakini umekuwa nasi pia tangu asubuhi ya leo katika sabato hii takatifu. Na sasa tunapokwenda katika kipindi kingine cha afya, tunakuomba Roho wako Mtakatifu akaongoze kipindi hiki, na yule aliyejiandaa kwa ajili ya masomo mazuri ya afya, embu kamtangulie na Roho wako Mtakatifu akamuongoze kunena yale yaliyo makuu, na baadaye watu wako wakabarikiwe kupitia masomo haya. Tunaomba utukufu wako kaonekane katika viwanja hivi, lakini pia kambariki mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi, ili mwisho wa kipindi hiki cha afya basi sote kwa pamoja tukabarikiwa na masomo haya ya afya. Tunaomba haya yote katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Lumala 2020. Ondoka uangaze.
Lumala 2020.
Kama tulivyoambiwa kwamba ni kipindi cha afya kinafuata, na anayetuletea somo hili au kipindi hiki, anayetuongozea kwa siku ya leo na siku zote anaitwa Dr. John Igenge, na siku ya leo anakuja na somo zuri sana. Ni somo gani hilo ambalo linafuata?
Naam, Daktari John Igenge anakuja na somo linasema kinga ya mwili. Kinga ya mwili ndilo somo linakuja sasa. Usikae mbali, endelea kufuatilia Matendo ya Kanisa ya Star Religion 2020, ondoka uangaze. Karibuni na mbarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lumala 2020. Lumala 2020. Lumala 2020. Amina. Basi ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa kwamba turudishe sifa na utukufu kwake. Lakini katika kurudisha sifa na utukufu kwake, yeye anapenda sisi tuwe na afya tena tele. Sasa katika siku ya leo tutakwenda kubarikiwa na kujua kinga za mwili. Wakati fulani hivi nikiwa peke yangu nikitafakari, ninajiuliza maswali mengi kwamba Mungu wetu huyu ilikuwaje? Ilikuwaje? Kwa nini hata katikati ya magonjwa yenye kutisha, magonjwa kama Ebola, magonjwa kama corona, kifua kikuu, ukimwi, bado watu wake wanazidi kuishi na kuendelea mbele? Amina. Sasa nilipokuwa nikisoma Biblia yangu nikagundua kwamba katika kile kitabu cha Mwanzo 1:31 yeye anasema akaona, tazama, kila kitu alichokifanya ni nini? Ni nini? Sasa kuanzia hapo nikaona kwamba tujifunze kidogo. Wakati mwingine tunaogopa magonjwa yanapokuja. Sasa wakati huu wa corona watu wengi wameingiwa na hofu kubwa. Hofu kubwa. Hofu kubwa. Kwa nini? Mara nyingi tumekuwa na hofu kwa sababu hatujui nini tulicho nacho. Amina.
Amina.
Musa pale anaulizwa una nini mkononi? Yeye alikuwa na fimbo tu. Lakini kuanzia kumbe ile fimbo aliyokuwa nayo Musa, mambo yakaanza kujengeka moja hadi kingine. Kwa leo tutajifunza kinga ya mwili sehemu ya kwanza. Kinga ya mwili ni nini? Ni mfumo tata wa mwili ambao unahusisha chembechembe za mwili hai na vitu vingine katika mwili ambavyo lengo lake ni kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa na uwezo wa kupambana na magonjwa. Kwa kinga ya mwili ni ule uwezo wa mwili wako kupambana na magonjwa yanayokuzunguka. Kwa kufahamu hivyo, kumbe mimi na wewe tuna kinga za mwili. Na kinga hizi za mwili zimepangwa katika mtiririko ambao ni wa ajabu sana. Wanajeshi wanapokwenda vitani, majeshi yanapokwenda kupigana, jeshi lote huwa haliendi mbele. Kuna linalotangulizwa mbele, kuna linalofuata na linalofuata. Vivyo hivyo miili yetu imetengenezwa katika mfumo huo. Kinga ya mwili hii imegawanyika katika kundi la kwanza ambalo linaitwa first line. Hii first line yenyewe haina ubaguzi, inazuia kila kitu kinachokuja. Na hii first line ambayo ndio ya kwanza ya kinga ya mwili inaanza na ngozi. Ngozi tuliyo nayo, utando katika sehemu zetu za mwili na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio first line. Ndio maana unakuta mtu ambaye ana shida ya ngozi, ngozi yake ina shida, ameungua moto, inakuwa rahisi sana kwa yeye kushambuliwa na wadudu, kwa sababu kinga ya mwili sehemu ya kwanza inakuwa imeharibika. Kutoka hapo nikagundua kwamba kumbe Mungu wetu alivyosema, tazama kila nilichokifanya ni chema sana, alikuwa anamaanisha. Amina. Sasa kutoka hapo kuna second line. Hii inahusisha chembe-chembe za mwili, na chembe-chembe hizi zinapatikana katika damu. Chembe-chembe hizi zinahusisha chembe-chembe hai nyeupe na wenzake katika grupu hilo. Na chembe-chembe hizi hai nyeupe na zenyewe zinakuwa zina nafasi ya kupambana na wadudu mbalimbali. Kumbuka ndugu mpendwa, hapo ulipokaa umezungukwa na wadudu aina nyingi. Na wadudu hao wamegawanyika katika makundi mengi mengi. Makundi haya yanaanzia virusi, bakteria, fungus na parasite. Wote hawa wako pale kukushambulia wewe. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, akatengeneza mfumo wa kinga mwilini ambao umegawanyika katika sehemu ya kwanza ambao ni ngozi na utando ulio katika mwili yetu, mdomoni, machoni, katika matumbo yetu. Zote hizo zinasaidia kupambana na hao wadudu. Lakini kuna ile nyingine ambayo inaitwa sehemu ya tatu au third degree. Hii ni kinga ya mwili ambayo yenyewe inatengenezwa na chembechembe za mwilini ambazo zenyewe zimetengenezwa kwa ajili ya kupambana na aina fulani tu ya wadudu. Utakubaliana na mimi, mafua yanaweza kaingia katika nyumba yako, mtu mmoja akaugua, lakini akishaugua mtu huyu anatengeneza kinga, mwili unatengeneza rekodi kwamba kuna kitu fulani kiliingia mwilini. Kwa kinapoingia tu, wale maaskari wanaamshwa, wanapambana nacho. Kwa hii inaitwa sehemu ya tatu ya kinga mwilini. Baada ya kuona hapo nikasema kumbe Mungu, Daudi anapomsifia akisema tazama nimeumbwa kwa mfano wa ajabu tena wa kutisha, alikuwa anamaanisha kwamba kumbe miili yetu pia inatunza rekodi kwamba nikipata kitu fulani alafu baadaye nikakipata, mwili wangu unatambua hiki ni kitu fulani, kwa hiyo inashambulia. Kwa wapendwa, kwa kutambua hicho tumepaswa kumtukuza Mungu wetu kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa ajabu tena wa kutisha. Kwamba Mungu akatambua kwamba kutakuwa na wadudu, kutakuwa na virusi, kutakuwa na Ebola, akatutengenezea mfumo wa ajabu wa kutisha.
Kwa hiyo mpendwa, wakati ambapo taharuki inatawala ulimwengu, wakati ambapo hofu inatawala ulimwengu, tambua kwamba Mungu tayari amekuumbia mfumo wa kinga mwilini. Sasa katikati ya taharuki, katikati ya shida, nini ambacho tunatakiwa kukifanya ili kuweza kuimarisha mifumo yetu ya kinga mwilini? Tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kufanya nini? Mtaalamu mmoja akasema kuwa katika hali nzuri kunasaidia kuimarisha mfumo wa kinga mwilini. Wellness, kuwa katika hali ya afya nzuri kuna kusaidia kuboost immunity yako, mwili wako, kinga mwilini kuongezeka. Mtakumbuka wakati ukimwi unaingia, watu walikuwa wanapuputika, tafiti zikafanyika na ikagundulika kwamba kuna aina fulani ya chakula ukila kinga yako inaimarika. Na hapo ndipo tukaona watu ambao walikuwa na ukimwi wakaishi maisha marefu zaidi ya hata wale ambao hawaumwi. Wenzangu Wasukuma wakaja na neno linasema dida lumalaki lumala manga, kwamba wakati unamwangalia mwenzako anaumwa, unaambia huyu atakufa kesho. Kumbe Mungu akamtengenezea mfumo wa kuongeza kinga za mwili na akaendelea kuishi muda mrefu. Kwa wapendwa, katika sehemu yetu ya kwanza tutaangalia wellness inatusaidia nini kuweza kufanya kinga ya mwili kuimarika. Mtaalamu mmoja wa afya akasema ulaji, ulaji, ulaji. Watu ambao wanakula vizuri hawa wanakuwa na nafasi kubwa ya kuboost immunity yao. Kuboost immunity yao. Kwa hiyo akasema ulaji mzuri utakusaidia wewe kuweza kufanya kinga ya mwili wako kuimarika. Na ulaji huu akaenda ndani zaidi, akajikita, akasema kuna aina ya vyakula ambavyo unatakiwa uvile. Na vyakula hivi ni vile vyenye madini ya zinc, selenium, copper, chuma na vitamins. Kwamba ukizila hizi, ukitengeneza mchanganyiko huu katika familia yako, unakuwa na uhakika wa wanafamilia wako kuwa na immunity ambayo iko vizuri. Kwa wapendwa, cha kwanza ili kuweza kusaidia immunity zetu ni kuhakikisha tunakula vizuri, mlo kamili. Lakini kingine, mtu ambaye hafanyi mazoezi ana hatari kubwa ya kinga yake ya mwili kulegalega. Kwa hiyo wataalamu wakafanya tafiti wakaona kwamba kumbe watu ambao wanafanya mazoezi, wanapata muda wa kufanya mazoezi, wana nafasi kubwa ya kufanya kinga zao za mwili kuweza kuimarika zaidi, hasa hasa nyakati hizi ambazo magonjwa ya kuambukiza yenye kutisha, yenye kuchukua maisha ya watu yameongezeka. Ukifanya mazoezi unaongeza nafasi ya kinga yako ya mwili kuimarika. Lakini kingine ni kuishi maisha yasiyokuwa na stress, yasiyokuwa na misongo. Wengi ukisikia fulani bana amefariki, alipata tatizo la shida ya kupumua, tunaingiwa na hofu. Mtaalamu anasema kwa kuwa na hofu hiyo unajitengenezea matatizo zaidi. Kingine Ni kupumzika. Kupumzika. Hakikisha unapumzika. Inakubaliana nayo. Wakati fulani nilivyokuwa mdogo, yalikuja maandamano ya Mwenge, tukakesha siku 3. Siku ile Mwenge umeondoka, nilikwenda kulala na kuumwa kabisa. Kwa hiyo tumepaswa kupumzika. Mungu akisema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya nani? Anataka upumzike. Ukipumzika, kinga yako ya mwili inakuwa vizuri. Wapendwa, kwa siku ya leo tumetambua kwamba miili yetu ina kinga, kinga ambayo imegawanyika katika sehemu tatu: sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na kila sehemu hii ina kazi yake. Na hii, kwa kufahamu hii, inatupa nafasi ya kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Lakini kingine ambacho tulichoona ni kwamba kumbe wellness, kuwa katika hali nzuri, kunatusaidia kuwa na kinga mwilini. Na hii imegawanyika katika chakula, mazoezi, mapumziko na kuishi bila stress. Mungu awabariki sana. Kesho tutaendelea tukiangalia sehemu ya pili ya hii mada yetu ya kinga ya mwili. Mungu awabariki sana. Tambua, afya bora ni uchaguzi, uchaguzi uliojengwa katika chaguzi sahihi. Mungu awabariki sana. Endelea kuwa nasi, barikiwa na vipindi vyetu. Amina.
Lumala Mwanza 2020.
Ondoka uangaze.
Ondoka uangaze.
Lumala Mwanza 2020.
Natumaini mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Matendo ya Kanisa kupitia katika channel yetu pendwa ya Star Religion ambayo inapatikana katika kingamuzi cha Continental, unaendelea kubarikiwa na vipindi hivi ambapo punde tu ameshuka Daktari John Igenge akituletea somo la afya. Kaka Besti, ni nini ambacho umekipata katika somo la leo?
Naam, vitu mbalimbali tumevipata ikiwa ni kinga ya mwili sehemu ya kwanza, kesho usikose. Lakini kabla ya somo hilo la afya, tulipata ombi kutoka kwa mzee wa kanisa wa Nyamanoro ambaye pia ni katibu wa mtaa huu, ndugu Jasper Mbaga. Ndugu Jasper Mbaga. Niendelee kuwakaribisha sasa, kinakuja kipindi cha huduma za familia, na kipindi hiki kitakuja na si mwingine ni mchungaji wetu Onesmo, ndiye atafungua somo siku ya leo.
Lakini kabla ya mchungaji wetu kupanda, itapanda kwanza kwaya kutoka kanisa la Nyamanoro ambapo watakuja na wimbo unaosema vyakula. Na naamini tutabarikiwa na tutajua ni nini hasa tunakipata katika wimbo huu.
Naam, wakati Nyamanoro wanapanda, niwakumbushe tu kwamba tunapatikana katika Star Religion, Matendo ya Kanisa, lakini pia YouTube channel ya Lumala SDA Church Mwanza na YouTube channel ya Matendo ya Kanisa. Subscribe pale, moja kwa moja unatupata, bila kusahau Facebook account ya Lumala SDA Church Mwanza.
Lakini pia tunazo namba za simu ambazo zitakusaidia mpendwa mtazamaji kutuma ujumbe wako mfupi, lakini pia kutuma kama unayo picha katika sehemu yoyote ambayo ulipo katika kituo kwa ajili ya kutuma picha hiyo kutufikia. Namba ya ujumbe mfupi wa maandishi inaenda kwa 0625555351, na namba nyingine ni kwa ajili ya namba ya WhatsApp. Naomba ututajie namba hiyo.
Naam, moja kwa moja namba ya WhatsApp nitakuja nayo baadaye. Kwa sasa tuwaache kanisa la Adventista wa Sabato Nyamanoro wakija na wimbo unasema vyakula. Karibuni na mbarikiwe.
Amina.
Yaweza kutumika kwa chakula. Je, vyote Mungu alivitakasa kuliwa? Leo watu hula vyote kwa kudai Mungu alivitakasa. Leo watu hula vyote kwa kudai Mungu aliviruhusu. Je, wanyama, ndege, samaki wote wapaswa kuliwa? Je, ni kweli? Je, wanyama, ndege, samaki wote wapaswa kuliwa? Je, ni kweli? Tusikilizane kwamba kuna wanyama ambao Mungu ameruhusu watumike kwa chakula. Tusikilizane kwamba kuna ndege ambao Mungu amewaruhusu watumike kwa chakula. Leo watu hula vyote kwa kudai Mungu alivitakasa. Leo watu hula vyote kwa kudai Mungu aliviruhusu. Tusikilizane kwamba kuna samaki ambao Mungu ameruhusu watumike kwa chakula. Katika wanyama mtakula wenye sifa hizi: mnyama yuache ua na amepasuka kwato, huyo atakuwa chakula chenu. Wanyama wenye sifa moja, yuache ua lakini hana kwato, huyo sio chakula. Katika samaki mtakula wenye sifa hizi: samaki wenye magamba na walio na mapezi, au watakuwa chakula chenu. Samaki wenye sifa moja, mwenye mapezi asiye na magamba, huyo sio chakula. Si sahihi kula vyote kwa kudai Mungu alivitakasa. Si sahihi kula vyote kwa kudai Mungu aliviruhusu.
Lumala 2020. Lumala 2020. Kipindi hiki ni kipindi kingine ambacho kizuri sana ambacho watu wengi wanakipenda na wanakitegemea. Katika jioni ya leo tutakuwa na kitu kimoja kinachosema ndoa yenye furaha. Ndoa yenye furaha. Katika jioni hii ya leo kuna kisa kimoja kilitokea wakati fulani. Baba mmoja alikuwa na mke wake. Yule baba akawa na rafiki zake, akawaita waende nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake pale, akamwona mama yuko pale. Ili kuondoa aibu ya nyumba ile, akamwambia mke wake, Mama, hebu leta chochote kile ambacho umekiandaa. Yule mama kwa sababu alikuwa hakupewa pesa akajibu ni kijeuri, akasema kwamba nilete chakula gani huku umeondoka bila chochote kile. Yule mama akawa anaimba akitoka nje. Yule baba alipoona aibu hii, alikuwa na wanaume wenzake pale, akapotezea kichwa cha siku hizi. Akamwambia wenzake, jamani, akamwambia mmoja, akamwambia fulani, vipi ile kazi yako umeshaimaliza? Anapotezea muda ili wasahau kile ambacho mume wake amemtendea. Sasa hiyo ndio tunataka kuangalia furaha, ndoa yenye furaha. Katika unapozungumza juu ya ndoa, unakwenda moja kwa moja kwenye masimulizi ya chimbuko la ndoa. Katika Biblia kuna kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, anajieleza vizuri. Anasema kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana, ikawa jioni na asubuhi. Mungu anaweka kitu fulani katika maisha ya mwanadamu, anaanzisha kitu ambacho cha maana sana hata kabla ya dhambi haijaingia. Ndoa yenye furaha. Tunaona kwamba sasa Mungu akaanzisha ndoa yenye furaha, ni chema sana hata dhambi haijaingia. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari 27 anasema kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tunaona sasa ndoa yenye furaha inajengwa na mwanamume na mwanamke yuko mahali fulani pale. Kwa hiyo ndoa inajengwa na watu wawili, mwanamke na mwanamume wa jinsia tofauti. Ndivyo Mungu alivyoamua katika maisha, ili ndoa yenye furaha ijengwe katika mazingira hayo, iwe ya mwanamke iwe ya mwanamume. Katika Mwanzo 1:28 anasema kwamba Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Naona kwamba ndio maana Mungu akauleta mwanamume na akamweka mwanamke, lengo lake wazae wakaongezeke. Leo kuna shida moja, tunaleta mwanamume hapa na mwanamume hapa, tunaleta mwanamke hapa na mwanamke hapa. Kama tungeenda na somo la namna hiyo, mwanamume kwa mwanamume, je, tungekuwa hapa Tanzania? Maana tungefilisika kule, wangekufa huko. Kama iko mwanamume na mwanamke wangemalizika kule, maana hawazai, hawaongezeki. Kama angekuwa mwanamke na mwanamke, hawazai, haongezeki. Mungu akaona busara ya yeye mwenyewe kama Mungu, akamchukua mwanamume pale, akamchukua mwanamke pale. Hao jinsia tofauti wanazaa na kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Tunaona hali jinsi Mungu alivyoona. Ndoa yenye mazingira yenye furaha inajengwa kati ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa, ndoa yenye furaha ni ile ya mwanamume na mwanamke. Hakuna ndoa nyingine namna hiyo. Lakini Mhubiri sura ya 7 mstari 29 akasema hivi, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Ulimwengu wa leo umebuni mavumbuzi mengi. Na ndio maana sasa ndoa nyingi leo hazina furaha kwa sababu ya maamuzi ambayo yafanya leo. Ulimwengu umebuni mavumbuzi mengi ambayo Biblia imetueleza ni shida. Ndoa ni ya mwanamke na mwanamume. Ndoa si ya mwanamume na mwanamume. Ndoa si ya mwanamke na mwanamke. Ni mabunifu ya ambayo ya siku za mwisho haya. Je, familia yake ukoje? Familia nzuri ya mwanamume na mwanamke, hiyo ndio Mungu aliweza mahali pale. Lakini jambo la pili, katika Mwanzo sura ya 2 mstari 21 22 anasema hivi, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha atwaa ubavu wake. Anamwona Bwana akifanya operation kama taalamu wetu wa Bugando, kama taalamu wetu wa KMC, kama taalamu wetu wa Muhimbili na sehemu zingine. Mungu mwenyewe ndio mtoa usingizi, anaweka usingizi, ndio anayeoperate mahali pale, ndiye anayeponya tena rusha hai. Akamtuliza Adamu mahali pale, akatoa ubavu wake mmoja, akamfinyanga mwanamke, akamleta kwa Adamu. Bwana asifiwe sana. Kumbe ndoa yenye furaha ni ile ambayo unamruhusu Mungu afanye kitu halafu akuletee mwanamke. Bwana asifiwe sana. Ndoa yenye furaha ni ile ambayo mwanamke anatulia, anamletea mwanamume mwenye furaha. Hiyo ndio ndoa ya kweli. Mungu akamletea Adamu mwanamke, amemfinyanga tu katika mikono yake, akamleta kwa Adamu. Mungu akamwamsha Adamu.
Alikuwa mahala fulani Adamu akampeleka mama yule kwa Adamu, anatembea anamwambia Adamu, hebu ona kiumbe hiki. Adamu akamwona mwanamke yule akasema, huyu ni mwanamke ambaye ametoka katika mifupa yangu. Hiyo ndio yenye furaha ile. Mungu akamletea Adamu mwanamke mzuri. Subiri Mungu akuletee. Bwana asifiwe sana. Vijana ambao hamjaoa, vijana ambao hamjaolewa bado, mabinti, subiri Mungu mwenyewe atakuletea. Atakuletea kijana mzuri. Acha mavumbuzi mengine, njia zingine zisizokuwa na maana. Methali 19:14 anasemaje? Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na nani jamani? Na Bwana. Subiri Mungu akuletee. Atakuletea kitu kizuri, atakuletea mwanamume mzuri, atakuletea mwanamke mzuri mwenye busara. Leo ndoa zina furaha kwa sababu tunabuni njia za chocho. Unajua ndoa imekuwa kama wanaokwenda kununua magari kwenye yadi. Unakwenda kwenye yadi pale, una pesa zako, unapokelewa dingi, vipi bwana? Kuna gari hapa jekundu, rangi ya mzee na nini na nini pale. Basi unasema nitestie gari hiyo. Ndio sasa utestia. Ndio haitestiwi katika mazingira hayo. Yaani hii haifai, hii haifai. Wengi wanabuni njia ambazo za utesi ndoa. Anamtesi hapa anaacha naye, anakwenda hapa anamwacha naye. Anasema kwamba nyumba na mali ni urithi ambao mtu hupewa na baba na babaye, bali mke mwenye busara Mungu humpatia mtu wa namna hiyo. Semeni amina jamani. Kama alivyofanya kwa Adamu, ndivyo anavyokuletea mwanamke mzuri mwenye busara, mwanamke mzuri mwenye busara anakuletea mahali pale. Utampataje? Methali 15:29 anasema hivi: Bwana yu mbali na wasio haki, bali husikia sala au maombi ya mwenye haki. Mke mzuri anapatikana kwa sala. Ukiwa na maombi na sala, utamwona mwanamke mzuri na mwanamume mzuri. Hiyo ndoa yenye furaha. Bwana asifiwe sana. Uwe na maombi, uwe na busara ya Mungu mwenyewe, atakuletea mwanamke mzuri kama alivyofanya kwa Adamu mwenyewe. Lakini anasemaje? Methali 16:3 anasemaje? Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kama unakuwa na mawazo ya kuoa au kuolewa, mkabidhi Bwana mwenyewe. Ukianza kuwa na mawazo ya kuoa, baba yako sema kwamba fulani amekuwa, tafuta mwanamke, basi mawazo ya namna sasa yakabidhi kwa Bwana mwenyewe. Bwana atakuletea binti mzuri, mwanamume mzuri katika maisha yako. Mkabidhi Bwana mwenyewe. Epuka ndoa za mavumbuzi mengi. Epuka ndoa za namna hiyo. Kubali kuletewa na mume na mke na Bwana, itapendeza sana. Hutajuta. Utaona ndoa yenye furaha, utaona ina raha katika maisha yako. Ndoa yako haitachacha. Leo ndoa zingine zimechacha kweli kweli. Bwana, ndoa yangu bwana, vipi bwana? Hapana, imechacha bwana. Ndoa nyingi zimechacha kwa sababu tulitumia njia ambazo za chocho, sio zenyewe. Majuma haya au wiki hizi tutajifunza juu ya familia hizo. Lakini sasa kama ndoa yako imechacha utafanyaje? Mathayo 11:28 anasema jambo fulani. Kama ndoa yako imechacha utaifanyaje? Utaikarabatije? Anasema Mathayo 11:28, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe sana. Kama ndoa yako ina shida, nenda kwa Yesu mwenyewe. Mwambie Yesu mwenyewe, ndoa yangu imechacha, na Bwana kubariki sana na utia nguvu sana. Baada ya hayo, ndugu zangu wapendwa, usikose vipindi hivi ambavyo vinazungumzwa katika siku hizi. Mungu atawatia nguvu. Usikose vipindi, utapema mambo mazuri ya ukana mwenzi wako, ya utafuta mchumba mzuri, na Mungu atakubariki sana. Vijana watalelewa vizuri, watakuwa na wake wazuri na wanaume wazuri. Kwa hiyo jiona leo Mungu atubariki. Uwe na ndoa nzuri, ndoa iliyochacha ipelekwe kwa Yesu mwenyewe. Bwana atubariki sana, atutie nguvu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye pa juu mbinguni, asante kwa somo ya jioni ya leo. Asante kwa somo hili. Asante kwa watu wote wanaosikiza ujumbe huu popote pale, ukae pamoja nao. Tunaomba katika jina kuu la Mwokozi wetu Yesu. Amina.
Lumala 2020. Arise, shine.
Lumala 2020.
Naam, aliyetoka hapa ametoka na somo la Huduma za familia au kaya na familia. Tunaambiwa kwamba ndoa inayotia moyo. Kaka Besi, ni nini ambacho umekipata katika somo hili kwamba ndoa inayotia moyo?
Nilichokipata tu ni kwamba ukipitia chocho kuna kuchacha katika ndoa, lakini hata kama imechacha usikate tamaa, lipo tumaini katika Yesu Kristo.
Naamini hata vijana wa leo hapa waliopo, naamini wamebarikiwa na somo hili na watafanya maamuzi yaliyo sahihi ya kumtafuta Mungu katika wakati wa kumtafuta mwenzi aliye bora.
Naam, wakati huu ni wakati mwingine nilikuahidi kurudi na namba ya WhatsApp ya ujumbe ambayo inakwenda kwa 0789 605 465, 0789 605 465. Uliye nje ya Tanzania anza na alama ya kujumlisha 255. Kwa sasa itapanda kwaya ya Kanisa la Adventista Sabato Lumala kwa ajili ya wimbo wa mkutano. Na
Na wakiwa wanaendelea kupanda hapa, basi atakuja mzee wetu wa kanisa, Mzee Elkana John, kwa ajili ya kutuongoza kwa ombi, kwa maana tunaenda katika hubiri ambalo ndilo jambo la muhimu lililotuweka hapa. Na anayekuja kutuongozea kipindi hiki cha hotuba si mwingine ni mchungaji nani?
ni mchungaji Swita Steven. Swita Steven huyu ni katibu wetu wa jimbo la kusini mwa jimbo hili la South Nyanza Conference.
Naam, na anakuja na somo linalosema salamu kutoka Ikulu.
Naam, salamu kutoka Ikulu. Ni salamu gani hizo? Kaa tayari hubarikiwe wakati mzee wa kanisa Elkana John unapita hapa mbele kwa ajili ya ombi kabla hatujawaruhusu wanakwaya kutupatia wimbo.
Basi tuombe. Baba mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe jioni ya leo. Tunakuja mbele zako tena kwa ajili ya ibada hii ya pekee sana. Mtumishi wako atakapoenda kusimama kwa ajili ya kuongea pamoja nasi na mkutano mkubwa na wale wanaotusikia kwa mbali, kamtumie kwa namna pekee sana. Neno la jioni hii likawe na matumaini katika maisha yetu, ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako, na Yesu unapokuja mara ya pili tukafae na kulaki mawinguni. Tunasema asante, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amina.
Tazama dunia inaomboleza na kudhoofika, giza limetanda, watu wagubikwa dhambi za pofusha, wasione nuru kamwe. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Utukufu wake Bwana Mungu umekuzukia wewe. Ondoka uangaze, neno la Mungu taa na mwangaza. Angazie walio gizani waje kwake Yesu Kristo. Angazie walio gizani waje kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu nuru na jua la haki hutuangazia, nasi twakisi nuru toka kwake tuangazie watu watoke gizani. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Utukufu wake Bwana Mungu umekuzukia wewe.
Angazie walio gizani waje kwake Yesu Kristo. Angazie walio gizani waje kwake Yesu Kristo.
Lumala 2020.
Ondoka uangaze.
Ondoka uangaze.
Lumala 2020.
Tunakualika sasa katika kipindi cha Hubiri Kuu. Hubiri Kuu kupitia matendo ya kanisa ya Star Religion hapa hapa viwanja vya kanisa la Adventista wa Sabato Lumala, ukiwa unatupata moja kwa moja.
Ikiwa ndio umekaa hapo kusikiliza mahubiri haya, kaa tayari ukiwa na daftari lako pamoja na kalamu kuendelea kuandika yale mambo ya msingi ambayo utayapata katika siku ya leo. Tuendelee kubarikiwa na Mungu awe nawe. Karibu.
Karibu sana na tubarikiwe pamoja na somo hili, Salamu Toka Ikulu.
Amina.
Nichukue nafasi hii ya jioni ya leo kwa namna ya pekee sana kuwasalimuni nyote, huku nikiwakaribisheni katika mikutano hii ambayo inaanza jioni ya leo, mikutano ambayo ina neno kuu linalosema ondoka uangaze. Ni neno ambalo ni agizo, lina amri, ni neno zito gumu, lakini ambalo kwa kadri tutakavyokuwa tukiendelea kujifunza siku hata siku katika muda ambao tumepewa na Bwana Mungu katika mikutano hii, ni imani yangu ya kwamba kila mmoja atakutana na baraka mkubwa sana. Na jioni ya leo nikualike kwa namna ya pekee sana, hebu mwambie Roho Mtakatifu sasa, hebu iambie nafsi yako, hebu iambie roho yako, iambie akili yako ya kwamba hapa nilipo ni ondoka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono mahali ulipo, nikiamini ya kwamba unayo furaha ya pekee sana, kama ambavyo tumekwisha kutangaziwa na watangazaji wetu ya kwamba somo la jioni ya leo lina kichwa kinasema salamu kutoka Ikulu. Kila mmoja akishasikia habari ya Ikulu, moyo wake unaanza kufarijika ya kwamba kuna habari njema, maana Ikulu ni mahali pakubwa. Ikulu wanakaa waheshimiwa, Ikulu wanakaa watu ambao ni wateule, Ikulu wanakaa watu waliopita viwango vya kawaida, Ikulu wanakaa viongozi ambao wanashikilia mataifa, Ikulu wanakaa wale ambao kwa namna moja au nyingine hawaguswi ovyo ovyo. Ni nani ambaye asingefurahia kusikia habari au salamu kutoka Ikulu jioni ya leo? Ikiwa Mheshimiwa Magufuli angetuma habari fulani jioni ya leo kwa mmoja wetu hapa, ninaamini ya kwamba hata ile message ambayo angeandikiwa na mheshimiwa, angependa kutembea akiwaonesha hata wale ambao hajawahi kuwasalimia kwa miaka 5 iliyopita. Ambia nimepokea ujumbe hapa maalum. Na jioni ya leo nikualike kwa namna ya pekee sana. Tunazo salamu kutoka Ikulu, na kama ambavyo mtangazaji wetu alituashia swali ya kwamba ni salamu za Ikulu, Ikulu ipi? Katika Biblia unapofungua kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya kwanza na mstari wa 4 mpaka wa 6, neno la Bwana lina habari njema kwa ajili yako na kwa ajili ya mwingine yeyote yule. Unapofungua sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo mstari ule wa 4 na ule mstari wa 6 ambao ninakwenda kushiriki pamoja nawe. Lakini ili uelewe muktadha mzima, naomba nianzie fungu la kwanza katika sura hii ya kwanza. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaoneshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonesha mtumwa wake Yohana. Unaweza ukaanza kuona itifaki ikizingatiwa, maana hizi ni salamu kutoka Ikulu, na Ikulu kuna itifaki. Bwana Yesu asifiwe. Aliyelithibitisha neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Fungu la 4, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu. Salamu zinaanza. Haleluya!
Amina.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Fungu la 6, na kutufanya kwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama yuaja na mawingu. Haleluya.
Amina.
Salamu zinamalizia na neno kuu, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Marafiki zangu, jioni ya leo ninayo furaha kubwa sana. Najadili habari za ikulu ambayo kimsingi sio ikulu ya kawaida. Wengi wametamani sana kuelewa jinsi mambo ya mbinguni yalivyo, lakini kwa namna moja au nyingine mambo haya yamebakia kuwa siri mpaka wakati utakapokuwa umefunuliwa. Na ndiyo maana jioni ya leo nakuletea angalau upate muonjo, na ikiwezekana moyo wako upate hamu, upate haja. Sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo, ambayo ni majumuisho au ni utangulizi wa kitabu kizima cha Ufunuo ambacho kiliandikwa na Yohana aliyekuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo, tena mwenye umri mdogo kati ya wengine wote, ambaye wanafunzi wenzake walimjua kama mpendwa wa Yesu. Na mara kwa mara inasemekana Yohana huyo alikuwa analala kifuani pa Yesu Kristo. Ingawa kwa kusema hivyo haimaanishi ya kwamba alikuwa muungwana na mwema na mtakatifu katika hali zote. Biblia inaniambia ya kwamba yeye pamoja na ndugu yake Yakobo walijulikana kama wana wa ngurumo. Walikuwa vijana wagomvi, ngumi zilikuwa mkononi mwao. Lakini kwa kadri walivyoketi pamoja na Yesu Kristo, alipowaacha tabia zao zilibadilika. Huyu ndiye Yohana ambaye baada ya wanafunzi wengine au mitume wengine wote kuwa wamekufa, yeye alisalia. Alifanya kazi katika mji wa Efeso katika nchi ya Uturuki ya sasa hivi. Akifanya kazi kule alikutana na mikingamo mingi kama mnavyofahamu wanahistoria. Mnamo mwaka wa 62 au 60, kati ya mwaka 62 au 64 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, walikuwa wanapelekwa watu wa namna hiyo, na mmoja wapo wa wale ambao walipelekwa Yohana wa yule Yohana mtume ambaye anajulikana kama Yohana wa Patmo, akapelekwa katika kisiwa cha Patmo. Ni kisiwa ambacho kilikuwa tasa, kilipatikana kwa njia ya volkano. Ilipokuwa imeibuka volkano kali, kisiwa kile kikapatikana. Kwa hiyo watu walipokuwa wanapelekwa pale ni mahali pa shida, mahali pa dhiki, na walipokuwa wanampeleka pale waliamini ya kwamba Yohana atakwenda kuuawa. Cha ajabu, unataka nikwambie, Yohana hakufa. Haleluya. Na jioni ya leo naongea na watu ambao wameingia katika usumbufu na masumbufu mengi, watu wanaopitia uzoefu mgumu katika maisha yao, watu ambao wamekumbana na watu wanaowanyanyasa kwa namna moja au nyingine.
Amina.
Lakini napenda nikutie moyo jioni ya leo, pamoja na manyanyaso ambayo utakutana nayo, nataka nikutie moyo ya kwamba liko tumaini. Wewe tembea pamoja na Bwana, mwamini Bwana Mungu. Haleluya. Kwa kadri utakavyomwamini Bwana Mungu, wanapodhani ya kwamba wamekuweka Patmo ili uweze kufa, na si ajabu ninavyoongea namna hii jioni ya leo, uko katika Patmo yako.
Amina.
Patmo yako yaweza kuwa ni huzuni ambayo imesababishwa na mume wako na mke wako na watoto wako. Patmo yako yaweza kuwa ni shida ambayo imesababishwa kule kazini. Patmo yako yaweza kuwa ni tatizo linalosababishwa na watumishi wenzako unaofanya kazi pamoja nao, na wengine wanasimamia na wengine wanakusimamia. Lakini nataka nikutie moyo kwa namna moja au nyingine, wanapodhania kwamba wamekuweza, ni wakati ambapo hawatakuweza. Ni wakati ambapo Yesu atasimama upande wako katika maisha yako.
Amina.
Yohana wa Patmo akiwa katika kile kisiwa cha Patmo, siku moja akatembelewa na mwenye mamlaka. Haleluya! Akatembelewa na mwenye mamlaka. Katika nyakati zote huzuni inapokuwa imegubika wanadamu, Ni kipindi ambacho Mungu anafanya miujiza na maajabu katika maisha ya wanadamu. Wakati watu wamekata tamaa, wamekata tamaa na wewe, hawana mpango na wewe, maisha yako yako ni msiba. Ni kipindi ambacho Bwana ana mpango mahususi na wewe katika maisha yako. Napenda nikutie moyo katika kipindi hiki, nikutie moyo katika jioni ya leo. Ikiwa wanadamu wanaweza wakakufanyia mambo magumu ambayo kwa namna moja au nyingine wewe mwenyewe yatakukatisha tamaa, nikutie moyo, yuko Mungu anayeweza. Haleluya.
Amina.
Yuko Mungu anayeweza. Yohana akakutana na yule mwenye mamlaka. Na huyo mwenye mamlaka ni nani? Ni Yesu Kristo.
Amen.
Akakutana na Yesu Kristo. Kitabu hiki kimeandikwa na Yohana. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa na Yohana na wala sio mtu mwingine. Amekiandika akiwa katika hali ya dhiki na shida na mateso makali katika maisha yake, msongo mwingi kwa namna moja au nyingine. Lakini Yohana aliamua kuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Aliamua kusimama imara. Hakukubali kwa namna iwayo yote ile maisha yake yaweze kupoteza ile ladha aliyokuwa ameikusudia. Yohana akasimama kwa namna iwayo yote. Salamu kutoka ikulu. Muundo wa salamu ukoje? Sasa sikiliza. Salamu hizi zinakuja kwa namna ambayo sio ya kawaida. Neema na amani itokayo kwa aliyeko, aliyekuweko na anayekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zinaanza kumtangaza yeye ambaye amekuweko katika milele zote, yeye ambaye alikuweko tangu hata kabla ya uumbaji. Ni kama Yohana anarejea yale maandiko aliyoyaandika katika kitabu cha Injili akisema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kupitia yeye, na pasipo yeye hakuna chochote ambacho kilifanyika. Yohana anarejea, anaporejesha hizi salamu, Yohana anarejea kila alichokutana nacho katika maisha yake akiwa bado pamoja na wanafunzi wenzake. Mpendwa, nataka nikwambie jioni ya leo, unapokutana na jambo jema kutoka kwa Bwana, shiriki pamoja na wenzako, shiriki pamoja na wenzako. Na ndio maana baada ya kugundua mambo haya ambayo kwa kweli yamegusa moyo wangu, salamu hizi zinazotoka ikulu zikijadili habari ya neema ya Bwana, habari ya upendeleo, namna ambavyo mwanadamu amependelewa, ukombozi umetolewa bure bila gharama ya aina yoyote. Wewe na mimi tumeketi mahali hapa si kwa sababu tumelipa chochote, lakini Bwana amekusudia kufanya jambo la zito bila wewe mwenyewe kutoa au kujihusisha kwa namna iwayo yote ile, isipokuwa kazi moja tu ambayo unapaswa kuifanya ni kuwa mtiifu. Neema na amani kutoka kwa aliyeko, aliyekuwako na anayekuja. Lakini jambo la pili, kutoka kwa roho saba zinazosimama mbele ya kiti cha enzi. Yohana anayaona makanisa ya Bwana yakifanya kazi kote duniani. Analiona kanisa la Mungu katika ukamilifu wake. Na sasa kwa sababu kanisa la Mungu limeungana pamoja na yeye aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja, kanisa la Bwana nalo linaungana katika kutoa salamu. Salamu maalum sana. Wengi wameendelea kupokea salamu kutoka kwa marafiki zao, wameendelea kupokea salamu kutoka kwa baba zao, wameendelea kupokea salamu kutoka kwa wazazi wao, wameendelea kupokea salamu kutoka kwa waheshimiwa kadha wa kadha. Lakini jioni ya leo napenda uelewe, tunapokea salamu maalum ambazo zinahusiana na ukombozi wa mwanadamu, jambo ambalo mimi na wewe siwezi kulizungumzia kwa namna iwayo yote ile, isipokuwa tu kama nitakuwa nimeelewa ya kwamba nimependwa kwa namna isiyo ya kawaida, na ndipo nitakaponyosha mguu wangu na kuanza kutembea kumwendea yeye ambaye ni mwenye mamlaka, anayetupenda, ambaye kwa namna iwayo yote ila akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi, lakini bado anatukumbuka. Roho zinasimama badala ya kanisa la Bwana kutoka kwa Yesu Kristo, shahidi mwaminifu, kutoka ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, mtawala wa wafalume wote duniani. Yeye ni wa milele, yeye ni wa milele, anatawala wafalume wote duniani, na siku zote anakuja na ujumbe wa matumaini. Haleluya, Siku zote anakuja na ujumbe wa matumaini.
Amina.
Anapokutana na Yohana, anamwambia Yohana, usiogope, usiogope, usiogope. Na katika kitabu cha Yohana sura ya 14 ule mstari wa 27 anasema, sitawaacha ninyi, fungu la 18, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Siwezi kuwaacha yatima. Ninafahamu shida zenu, nafahamu huzuni yenu, nafahamu adha yenu, nafahamu maumivu yenu, nafahamu kuteswa kwenu. Ninaelewa namna watu wanavyowaona ninyi kama wazandiki. Nafahamu namna ambavyo wanawadharau na kuwasukumia mbali. Nafahamu mnavyonyanyasika katika jamii, na hususan katika karne ya 21, jamii ambayo kwa namna moja au nyingine imeharibikiwa na tabia. Nafahamu watoto wako wanavyokutesa. Sitakuacha, anasema, sitakuacha, naja kwenu, siwezi kuwaacha yatima. Ninaelewa katika ulimwengu. Na unajua nikiongea namna hii, wapo watu ambao kwa kweli kimsingi ni yatima, hawana baba wala hawana mama, na wengi wamekata tamaa katika maisha yao. Vijana wengine wameshindwa kusoma shule, wameshindwa kumaliza masomo yao. Wapo akina mama kwa sababu tu ni yatima ananyanyaswa na mume wake. Wapo akina baba kwa sababu tu ni yatima ananyanyaswa na mke wake. Familia yote inamnyanyasa. Lakini jioni ya leo neno linasema sitawaacha yatima, naja kwenu. Yesu anasema naja kwenu. Na katika Yohana 14 fungu la 27, amani na wachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu toavyo, msifadhaike mioyoni. Amani ambayo anaitoa Yesu Kristo haiwezi kufananishwa na kitu kingine. Mtu mmoja kwa namna moja, kwa sababu aliyaelewa mambo ya Mungu, siku moja, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2010, kanisa la Waadventista wa Sabato lilikuwa na program ya Fuata Biblia katika mkoa wa Mara. Huyo ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu wa wilaya akasimama akatamka maneno haya, akasema, amani haitapatikana kwa nguvu za majeshi. Kinacholetwa na majeshi ni utulivu tu, tranquility, lakini amani ya kweli, peace of mind, inaletwa na neno la Mungu. Na mimi nataka nikwambie amani ya kweli ambayo inaitwa shalom, yani katika ujumla wake, amani katika afya, amani katika fikra, amani katika mazungumzo, amani katika ndoa, amani katika familia, amani katika malezi ya watoto, amani katika mwili wako, amani katika akili zako, amani kila sehemu. Amani hii ambayo ni shalom haipatikani kwingine, inapatikana tu kwa njia ya neno la Mungu. Katika Mathayo 2 fungu la 2 na fungu na 27, halafu sura ya fungu la 37. Mika humwita kuwa ni mtawala wa Israeli, Mika 5 fungu la 2. Katika Ufunuo 1 fungu la 8, Yesu mwenyewe anajitambulisha kama Alfa na Omega, yaani wa kwanza na wa mwisho, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, mwenye mamlaka, mambo yote huanzia kwake na kumalizikia kwake. Kando ya yeye ni ubatili na kupotea tu. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika chini ya jua. Vitu vyote mpendwa, maisha yako, maisha yangu yanaanzia mikononi mwake. Katika swala zima la uumbaji, Daudi anapozungumza na kujadili, akigundua ya kwamba yeye sio kitu kingine isipokuwa ametokana na Mungu. Katika Zaburi ya 139 kuanzia fungu la 13 na kuendelea mpaka fungu la 14, Daudi anamjadili Mungu, anasema nitakushukuru Bwana kwa sababu gani? Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kushangaza. Alijiangalia ndani ya mwili wake, aliona kuna mwili mzito, mashine zake zimetengenezwa ndani yake kwa namna ya ajabu sana. Na Daudi alipoyagundua haya, alimheshimu Mungu, akasema ameumba kwa jinsi ya ajabu. Yeye halafu Yesu ni mfano wa mwana Adamu kama Yohana alivyomuona, anao uzoefu wa masumbufu yetu, kwani amepitia hali zote ikiwemo kujaribiwa katika namna zote, kama Paulo anavyoelezea katika Waebrania 4 fungu la 15. Alijaribiwa sawasawa na sisi, lakini hakutenda dhambi, na kwa hiyo anajua mahitaji yetu ya kimwili na ya kiroho. Marafiki zangu, napenda kumtambulisha huyu Yesu kwenu. Tunapoanza mikutano hii ya Ondoka Uangaze, namtambulisha Yesu kwako. Yeye ana uzoefu wa masumbufu yako. Ufunuo 1 fungu la 16, yeye huzishikilia zile nyota saba mikononi mwake. Nyota saba huwakilisha viongozi wa makanisa, wote wako mikononi mwake. Wazee wa makanisa na viongozi wa aina nyingine yote mko mikononi mwa Yesu Kristo. Na katika mikutano hii ya Ondoka Uangaze, tambua we kama ni kiongozi wa kanisa, haijalishi ni dhehebu lako la namna gani, uko mikononi mwa Yesu Kristo na anahitaji kukutumia katika maisha yako. Kinywani mwake anao upanga ukatao kuwili, hivyo hulilinda kundi lake kwa silaha timilifu ambayo ni neno la Bwana. Upanga ukatao kuwili ni neno la Mungu. Waibrania 4 fungu la 12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote wao ukatao kuwili. Ufunuo 1 fungu la 17, siku zote anao ujumbe wa matumaini. Yeye husema usiogope, hakuna jambo la kumtisha. Korona haimtishi Yesu, Ebola haimtishi Yesu, mataifa yakijawa na ghasia, hivi vyote havimtishi Yesu. Yeye ni shujaa wa vita, ni mshindi.
Ufunuo 1 fungu la 18, Yesu anajitambulisha kuwa anazo funguo za mauti na za kuzimu. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mtu aliye na mamlaka juu ya mauti na kuzimu, na huyo ndiye Bwana wako, na nitamtambulisha jioni ya leo. Haleluya! Yeye anazo funguo za mauti na za kuzimu. Akifungua hakuna anayefunga, akifunga hakuna anayefungua. Yeye ni mwenye mamlaka, yeye mwenye mamlaka. Ufunuo 1 fungu la 7, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, hata wale waliomchoma, na kabila zote za dunia zitaomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Huyu ndiye ninayemtambulisha jioni ya leo. Tunapoanza mikutano hii ya Ondoka Uangaze, na kualika kwa namna ya pekee sana, tenda jambo jipya katika maisha yako. Amua kumfuata Yesu. Ni wangapi jioni ya leo wanasema baada ya kupokea salamu kutoka Ikulu kwa habari ya neema ya Bwana, kumbe nimeokolewa kwa neema, sijafanya jambo lolote zito katika maisha yangu, lakini nataka kusalimisha maisha yangu kwake. Ni wangapi jioni ya leo wanasema Yesu nipokee? Unaweza kutembea kusogea hapa mbele niombe pamoja nao. Tembea usogea hapa mbele niombe pamoja nao. Kisa cha msalaba, Mwokozi kateseka juu yako na mimi, ili tuokolewe. Kalia imekwisha, kisha kakata roho, akinifia mimi, nami sasa narudi. Alinifia mimi, Mwokozi alinifia mimi, kwa kweli alinifia mimi, ndiyo maana nami narudi kwake. Machozi alitoa aliponitafuta kwenye shimo la dhambi, pasipo msaada kanipa ukombozi, na sasa mimi ni huru kutoka utumwani, nami sasa narudi. Alifanyaje Yesu? Alinifia mimi, Mwokozi alinifia mimi, kwa kweli alinifia mimi, ndiyo maana nami narudi kwake. Alinifia mimi, Mwokozi alinifia mimi, kwa kweli alinifia mimi, ndiyo maana nami narudi kwake. Baba mwema unaishi mbinguni, watoto wako wa kiume na wa kike wamesogea hapa mbele. Hawajaja kwa mhubiri au kwa mwinjilisti, wamekuja kwako Yesu, maana wewe unajua uzoefu wa masumbufu yao, shida zao unazifahamu, matatizo yao unayaelewa, kuchoka kwao Baba unakufahamu. Na jioni ya leo wanakuja miguuni pako, kila mmoja akisema hoja yake na haja yake. Baba, ninaomba tukubali sasa wana na binti zako na wakabidhi mikononi mwako, ili usiku wa leo waweze kutembea kwa furaha. Ninaomba kwa ajili ya watu wa Lumala, maeneo yote ya Lumala, naombea jiji la Mwanza, wasaidie Baba, na waombea viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, uweze kuwasaidia katika maisha yao wanapoongoza makanisa yao, wasaidie waweze kuwaongoza watu wako katika roho na kweli.
Na kwa kufanya hivyo, siku moja wajikute mikononi mwako wakiwa wameshinda, wameupokea ufalme wako. Naombea serikali yetu, rais wetu, viongozi mbalimbali, mkoa wetu wa Mwanza na uombea, wilaya yetu hii naiombea. Mkono wako ukatende miujiza na maajabu. Siku ambazo zimewekwa kwa ajili ya mikutano hii, neema yako na itutoshe. Na sasa Baba, ninaomba ponya maradhi ya korona na uyakomeshe katika taifa letu. Kwa jina la Yesu, amen. Bwana awabariki.
Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na huduma hii kwa siku ya leo? Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa hiyo marudio haya unaweza ukayatazama kesho saa 2 kamili kupitia Star Religion. Unaweza ukayatazama pia pale. Mtazamaji, nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tunaposema tamati. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Mwandaji wa kipindi hiki Mchungaji Beatus Mrozi, ambaye ni kipindi cha matendo ya kanisa kiliko chini ya kanisa la Waadventista Sabato jimbo la South Nyanza Conference. Tunashukuru sana. Asante sana Mchungaji Beatus Mrozi kwa kuandaa hiki kipindi, lakini pia Mchungaji Christopher Ungani, bila kusahau Daniel Brengera pale Ntuku. Asante sana kwa kusababisha kusapoti tu hii huduma inakwenda kwa uzuri kabisa. Mimi ni Yohana Benjamin kwa uzuri kabisa. Nyuma ya kamera, asante sana kwa kusababisha kipindi hiki kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini pia Godrizen Kitomali, mpangaji wa vipindi, Dada Vai pale, asante sana. Sina ziada zaidi ya kutakia utazamaji mwema. Vipindi vinavyofuata, muziki mchanganyiko ndio kipindi kinafuata. Kwaheri kwa sasa.